Mawasiliano na Teknolojia. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba amesema serikali imeendelea kutoa fedha kwa wakati katika miradi ya kimkakati inayotekelezwa hapa nchini. Akifungua warsha ya wahariri wa vyombo vya habari jijini Arusha yenye lengo la kuwajengea uwezo wahariri wa vyombo vya habari vya hapa nchini ili kufahamu utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Tutuba amesema kuwa serikali imekuwa ikitoa fedha kwa wakati, ambapo ametaja baadhi ya miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali.
Katika eneo la utekelezaji wa miradi tumekuwa tukitekeleza vizuri na miradi yote ile ya kimkakati. Mlisikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyoelezea kwa mfano kwenye miradi ya reli kwamba tumeendelea kutoa fedha na reli yetu ile ya SGR vipande vyote vimeendelea kutekelezwa vizuri. Kuna eneo la uboreshaji wa shirika letu la ndege ambapo mlishuhudia kwamba katika mwaka huu tulilipia zile ndege tatu zilizopokelewa mwanzoni, lakini serikali iliendelea kufanya commitment na tulishalipa advance ya matengenezo ya ndege nyingine mpya tano ambazo pia zinaendelea kutengenezwa. Zitakapofikia ratiba ya ulipaji wa fedha, kila inapofikia tunatoa fedha.
Aidha, Tutuba amefafanua juu ya ukuaji wa uchumi na pato la taifa na kuwaasa wahariri hao kuandika habari kwa usahihi na kuepuka kuandika habari zisizo na uhakika.
Mwezi Februari mfumuko wa bei ulishuka na kufikia asilimia 3.7 ikiwa imetoka asilimia 4.0 ya mwezi Januari. Kwa utaona kwamba hali ya uchumi jinsi inavyoenda pamoja na kuhimili ile gharama ya maisha, kwamba mfumuko wa bei umeendelea kuwa ndani ya wigo wa chini ya asilimia 5, ikimaanisha kwamba uchumi unaendelea kukua, lakini mfumuko wa bei unaendelea kuwa wa chini na hivyo kuleta unafuu wa maisha katika shughuli za kila siku.
Mwenyekiti wa wahariri wanaofanya kazi na Wizara ya Fedha Ben Mwang'onda amesema warsha hiyo itawasaidia wahariri kwani kuna mambo mengi ya kujifunza katika wizara hiyo.
Inasaidia kuepusha mambo mengi ambayo yangekuwa ni ya kuhisi au kuzua. Sasa kama hilo la deni umelizungumzia kwamba watu wasema sasa serikali inakopa tu, nchi hii sijui itakuwaje sasa, mambo yanaendaje haya? Lakini kumbe ni jambo jepesi sana. Kumbe hata katika familia kwamba unapokopa maana yake wewe unakopesheka na wewe ni tajiri, na wanaokukopesha vile vile wanakuamini. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba taifa letu au nchi yetu inaaminika na ni tajiri, kama ambavyo imezoeleka hata awamu nyingine nikisema kwamba taifa hili ni tajiri sana.
Warsha hiyo inayojumuisha wahariri wa vyombo tofauti vya hapa nchini inafanyika kwa siku 3 jijini Arusha. Ikiwa hizo ni habari za kitaifa, baada ya mapumziko mafupi takusomea habari za kimataifa.